Anaingiza hela nyingi sana, balozi wa makampuni mengi sana, anaimba, kiacha kuimba pia anatangaza na analipwa mshahara mnono. Kwa hiyo mimi nakupongeza. Unajua kila watu wanapenda kuigana njia, wewe tafuta njia yako. Wakati unaanza mwanzo watu walikuwa kama miaisho kama sio, kumbe ulikuwa unajitafuta, sasa hivi unakuwa wewe tajiri sasa hivi. Hela unayo. Anaweza akakutana mtu akajifanya mtu tajiri, lakini Baba Levo amezidi watu wengi kipato, anakuwa hela nyingi sana. Kwa mwezi Baba Levo anaingiza pesa nyingi sana kiukweli Mwenyezi Mungu. Lakini nakusifu kwa sababu hakutaka kuwa comfortable na kitu sema ukuwepo. Kila kazi ya mtu ukipewa unaifanya kwa bidii. Alafu miongoni mwa vitu ambavyo nakuheshimu sana sana, hii sidhani kama watu wanajua, miongoni mwa vitu ambavyo nakuheshimu sana, Baba Levo hata iweje hawezi kumisi kwenye kipindi. Yaani hata iwe vipi, lazima atakuja kwenye kipindi, atatangaza kimeza hapo, ataenda kwenye show. Kuna watu wengine wangekuwa washafika kwenye piki sasa hivi, alikuwa Baba Levo angekuwa kwenye kipindi kutangaza tena hataki maana nini, lakini mambo mazuri na sasa hivi anachota mihela.
Asante. Kwa kifupi tu, juzi nimesaini mkataba na Diamond Mwanza kutoka Wasafi FM. Sasa hivi kaniongeza mshahara mwingine wa Wasafi Bet. Kwa sasa hivi nikimchunguza Diamond kwa mwezi na kokota sio chini ya milioni 12. Milioni 12 ni mshahara wa mbunge. Lakini mimi nakwambia Diamond, siku ukiniacha ukanitupa chini, nitalia na familia yako naihamishia, familia yangu naihamishia kwako. Mwambwamwe.